Yule pale atatoka. Yule anang'oka.
Yaani mama, sijakuelewa kweli, ninalopitia unaliona ni la kawaida?
Dogo lile. Mimi nimejua mwanangu, sijui tumepata msiba, labda wewe umepata taarifa kabla yangu mimi. Ndoa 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 gani? Pale mwanangu utoki.
Mama,
Madam mimi nipo hai mamako. Ah wewe. Yule anatoka pale.
tutafanyaje? Maana amani tena mule ndani hakuna.
Amani inarudi ile. Mchache tu yule bwana. Yule mchache sana. Hata kijiko hajai yule. Yule anatoka.
Kweli mama.
Mwenyewe anakuja pale pale.
Kwa hiyo mama unataka kuniambia kila kitu kitakuwa shwari?
Shwari kabisa.
Mama umenifurahisha. Yaani akili yangu ilikuwa kabisa haijatulia.
Anatoka. Atatoka mwanangu, sio.
Sawa.
Haya mwanangu.
Yangu imeridhika sasa. Unajua nakuamini sana mama. Mimi kila kitu nakuachia wewe. Nakuamini sana. Sawa mama.
Mwanangu, wala usio na wasiwasi. Ngoja nikuletee matunda ule mwanangu.
Sawa.
Mwanangu.
Nakusikia.
Namba nyanya za 500, kitunguu. Oya Snati, kuna siku nilikuja hapa, yani ile nagonga geti, kuna msichana akanifungulia. Vipi? Yule ndo mke mwenzio?
Ndio mke Mariam. Yaani ukisikia mke mwenzangu ndo yeye.
Yaani sio kumjua tu, na kumfahamu pia namfahamu. Hivi unakumbuka kama mimi na Tony tuliachana?
Nakumbuka.
Sasa sababu ya kuachana na Tony ni huyo Mariam.
Wewe usiniambie.
Yaani kwa macho yangu haya mawili nilimfumania Mariam akiwa na Tony.
Ina maana Mariam mke mwenzangu mimi ndio ulimfumania na Tony, mkaachana na Tony kwa ajili yake yeye.
Ndio yeye.
Mungu wangu. Mbona siamini kama hii itainiingia akilini shoga yangu.
Yaani ulivyokuwa uamini wewe na mimi ndo siamini hivyo hivyo. Na pia siamini eti leo hii nakuja hapa namkuta tena yuko ndani ya nyumba hii eti wewe mke mwenzio. Kazi unayo ndugu yangu. Hapo hakuna cha he.
Hapo saizi ndugu yangu, tufanye kitu.
Tufanye jambo. Jambo gani hilo tufanye?
Kwenye hilo niachie mimi. Poa.
Matatizo yanashamiri, ona nashindwa hata kunawiri, mwili joto kwa rasharasha hizi napata homa. Oh.
Vipi, ina maana mpaka leo hizo kucha zako bado hujazikata?
Simekataa kunikata kucha.
Tatizo lako wewe mwanamke unapenda sana raha.
Jamani wangu. Wewe umeniambia utanikata.
Unataka nikukate?
Ndio.
Basi ngoja nikuonyeshe kitu wewe. Ah, ngoja nikuonyeshe.
Mariam, ulichokitaka umekipata. Na kuachia mume. Ubaki naye wewe. Mimi naondoka zangu.
Ayo mke mwenza, kwetu nimefundishwa maadili, kukaa kimya, kutunza siri, ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh, matatizo yanashamiri, ona nashindwa hata kunawiri, mwili joto kwa rasharasha hizi napata homa. Oh, ni kweli mimi ndo niliruhusu.
Mume wangu, mwache aende. Kwanza alikuwa anatubana.
Sasa mshumaa umewaka, pia tukauzima.
Hata mimi nilimisi nyunyo yako.
Okay.
Sasa kama hajakupa talaka, kwa nini unajiamulia tu kutoka kwa mume wako unakuja huku? Mimi siwezi nikakupokea, wewe ni mke wa mtu. Unakujaje nyumbani kwangu bila talaka? Hivi mume wako akitoka huko, akija hapa akikukuta wewe, wewe unataka kuniletea mimi matatizo, si ndio?
Eti mama, mimi vile pale ndani naishi vile mateso manyanyaso vile. Hivi mama unajisikia raha kweli mimi nanyanyasika mle ndani mamangu, nakosa amani. Eh? Sina uhuru wa ndoa yangu. Mwanaume amekuwa mbogo mama kweli.
Wewe ni mwanangu na utabaki kuwa mwanangu. Lakini kwa hili Asnati, utakuwa umenikosea na umemkosea mumeo. Eh? Mimi nasema hivi, utake utaondoka na usitake utaondoka. Sina mjadala na wewe.
Mama.
Mama nini? Mama nini? Mimi sina shida na wewe. Ungekuja na talaka ningekupokea. Sina jinsi, lakini huna talaka. Utarudi kwa mume wako.
Ayo mke mwenza, kwetu nimefundishwa maadili, kukaa kimya, kutunza siri, ila kwa haya yanayoendelea yananichoma. Oh.
Ansi.
We.
Ansi, unafuata nini hapa?
Alafu mimi sio mzembe unajua. Mimi hapa unajua kitu gani nilichokifuata.
Ansi,
Ah, we. Tatizo nini?
Ansi, njoo tuongee huku.
Tatizo ni nini?
Ansi, njoo tuongee huku.
Shida nini?
Ansi, nakuomba njoo.
Acha dharau.
Ansi. Ansi.
Mariam, kwa kuwa umeamua kuniumiza, sawa, na mimi nakubali. Ila mwambie bwana wako, mimba ulionayo ni ya kwangu mimi. Ipo siku nitakuja kudai damu yangu hapo kwako.
Ansi, nakuomba. Niko chini ya miguu yako. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Nimeolewa. Naomba usije kufanya fujo pale.
Mariam,